Usafiri wa kurudi hakuna, magari yamejaa na yakiwepo mabovu. Lakini wanaporudi ofisini wanapigiwa simu, mbona habari yangu, mbona taarifa yangu imechelewa kutoka, wakati wanasahau waliwaacha kwenye tukio kule field. Mheshimiwa, leo utakapozungumza nao hawa wanataka kusikia huruma yao. Tukiwa kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, tafadhali tunaomba useme kitu kuhusu maisha ya wanahabari hawa. Huu ni muhimili imara wa demokrasia. Bila wanahabari hawa, masikio yetu lazima yatakuwa na giza kubwa la taarifa, watakuwa na macho yasiyoona tusiposikia chochote kuhusiana na fikra ya kinifu. Wako tayari kufanya mabadiliko, na UTPC kama mlezi, kama mwamvuli ambao unasimamia shughuli hii na umoja huu na usalama wao wa kimazingira, maeneo ya kazi na usalama katika shughuli zao, wako tayari kuungana kwa umoja wao, wasikie jambo kutoka kwako. Mheshimiwa Nape, jana usiku nimezungumza na wewe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufungulia vyombo vya habari. Tumekuwa uhuru kwenye vyombo vya habari. Hakuna chombo cha habari kilichofungiwa mpaka hivi sasa licha ya changamoto. Lakini tunaomba, tunaomba, tunaomba. Mabadiliko ya tabia nchi inaliangamiza taifa letu. Mvua zilizonyesha, watu wamepata hasara, miundombinu imeharibika, wakulima wamepata hasara kwa sababu tu wamekosa habari za uhakika sahihi kutoka kwa wanahabari. Wanahabari, twendeni tukaiokoe dumbili, bali twendeni, twendeni, simama kidogo, simama habari, twendeni kaokoe dunia, twendeni. UTPC oye! Mama Samia simama! Ira iliko. Sema kitu Waziri Mkuu. Sema kitu Waziri Mkuu.
Makofi, makofi na vigelegele kwa Mpoto Bendi. Asante, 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 asante Mpoto Bendi. Naomba makofi ya kutosha kwa Mpoto Bendi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunakwenda kusikiliza taarifa kutoka kwa mabalozi ambao wako hapa. Kwa ridhaa yako naomba niwaite. Next, we are going to hear statements from the ambassadors. And to start with, I would like to welcome His Excellency Ambassador Didier Chassot, Ambassador to Tanzania from Switzerland, please. Jamani, makofi ya kutosha.
Honorable Prime Minister, Honorable Minister, leaders and officials present, invited guests, dear colleagues, partners and friends, ladies and gentlemen, all protocol observed, Habari za asubuhi. Good morning, and thank you for the warm welcome. It is a pleasure and a privilege To be here in Dodoma today for the World Press Freedom Day 2024 commemorations. Kwanza, nitoe shukrani zangu za dhati kwa walioandaa tukio hili wakiongozwa na Union of Tanzania Press Club, UTPC, kwa kunialika tena kuja kushiriki kwenye maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Habari. Mwaka jana pia Zanzibar nilipata fursa kama hii. Asanteni sana. Hii ni heshima kubwa kwangu na kwa Uswisi. Sasa naomba mniruhusu nitumie Kiingereza ili tuweze kumaliza kabla ya lunch. Distinguished participants, dear partners, dear friends, Switzerland is a long-standing supporter of the media in Tanzania because we believe that the media is the lifeblood of a functioning democratic society. In particular, over the past 4 years, we have partnered with International Media Support and through them UTPC and a number of local actors to support safety for journalists. We work with the BBC Media Action to promote gender equality and support financial viability of rural radios across the country. We contribute to the University of Dar es Salaam's School of Journalism and Mass Communication, who produces the annual yearbook on media quality, a vital resource for media stakeholders to reflect on the performance of the media sector in Tanzania. We have also worked with Jamii Media to support online media, particularly those owned by female journalists, and we have partnered with Internews to promote media viability. Reflecting on last year's commemoration in Zanzibar, I am reminded of the government's pledge from both the mainland and Zanzibar to improve media laws, a commitment that was met with both hope and anticipation. In Tanzania mainland, the bill was in parliament at the time, while in Zanzibar, the conference was informed that the new Media Services Bill would go to the House of Representatives soon and that it was 80% done. It is encouraging that as we meet today, a year later, significant progress has been made. The amendment of the Media Services Act for Tanzania mainland, which now includes provisions for social security and insurance for media professionals, marks a positive step forward in enhancing media freedom and protecting journalists' rights. There are also ongoing efforts, we know, to review the media policy. Hongereni sana. However,